الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر إلى آخر الآية. معاشر المسلمين، kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kuweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, Sayyidul Ayyam. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wale ambao Wametwambia tuje katika msikiti kama huu kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sio kwamba hili halipatikani ila sisi tuje, lapatikana kwa mashekhe mbalimbali walioko hapa, lakini ni kule kubadilishana zile sura na kule kuchangiana katika kuyapeleka mambo ya Uislamu mbele. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atuafikie kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao. Kuna watu wana dhiki mbalimbali, kila mmoja katika sisi ana yake ambayo yuashtakia. Kuna mwenye maradhi, kuna mtu ambaye maisha yake ni magumu, kuna ambaye yuatafuta kazi hapati, kuna mwingine nyumbani ana mabinti ya ngoja angalau wapate stara hawajapata. Sote Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa, alitumilizwa kipindi ambacho kulikuwa kuna faudha, alitumilizwa kipindi ambacho kulikuwa kuna mayowe, kuna fujo. Makuraish walichukua ulimwengu ule wakaufanya ni wao. Makuraish walikuwa wakiwadhulumu wanyonge, mwenye nguvu akimdhulumu mnyonge, tajiri alikuwa akimuonea maskini, wanawake walikuwa wakinyanyaswa, watoto wadogo walikuwa hawana haki, watumwa walikuwa wakiangaliwa ni kama kartasi, hawana nafasi yoyote katika jamii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatumilizwa wakati kama huu kuja kuuswafisha ulimwengu, kuja kumfundisha mwanadamu vipi atakuwa mwanadamu, kwa sababu kipindi kile mwanadamu alikuwa hana tofauti na wanyama. Lau wamchukua simba na wamchukua chui na nyati ukiwaweka, na ukamchukua mwanadamu ukimweka wakati ule, utamkuta simba na chui na nyati wana afadhali, wana ubinadamu au wana dhamir kumliko hata huyo mwanadamu alivyokuwa. Akatumilizwa Bwana Mtume Muhammad. Alitumilizwa kuja kufanya nini? Kuja kuutwahirisha ulimwengu. Alitumilizwa kuja kuiswafisha dunia. Alitumilizwa kila mtu apate haki yake, mwanamke apate haki na mnyonge apate haki, mtumwa apate haki, na kila mmoja aishi katika dunia ajihisi kwamba Uislamu wanitambua na Uislamu umenipa nafasi katika maisha haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaifanya kazi hii ya kuhakikisha ya kwamba kila mmoja amepata haki. Lakini ndugu zangu, katika mambo ambayo Mtume aliyafundisha alipotumilizwa, alimfundisha mwanadamu tofauti yake yeye na mnyama ni nini. Mtume Muhammad alipotumilizwa alimuonyesha mwanadamu kwamba binadamu huishi hivi, binadamu hawaishi kama wanyama, lakini binadamu huishi kila mmoja akimwangalia mwenzake kuwa huyu yuwanihitajia mimi na nina haki ya kumsaidia anapohitajia msaada. Kwa ufupi, Mtume alikuja akatufundisha kitu kinachoitwa al-insaniya, ubinadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa, katika mambo ambayo yalikuwa hayako, katika mambo ambayo yalikuwa yakipuuzwa, yalikuwa yakionekana si chochote si lolote, ni i'anatu dhalimina ala dhulmihim, ni kuwasaidia watu wanaodhulumu, kuwasaidia waendelee kudhulumu watu.
Mtume alipotumilizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akaukuta ulimwengu kwa namna hii. Ikiwa mimi na dhulumu, hakuna hapa atakayenambia kuwa wewe wadhulumu, wacha kudhulumu, bali kutasimama watu wanitetee kwamba niendelee kudhulumu. Ndiyo ulimwengu aliokuja ukuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa mtu yuanyanyaswa, watu husimama na mwenye nguvu wakamwacha ule mnyonge aendelee kunyanyaswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar wama lakum min duni llahi min awliya thumma la tunsarun. Mwenyezi Mungu atuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu, musiegemee, musilemee kwa wale wenye kudhulumu watu. Ukimwona mtu yuwadhulumu usilemee upande wake, kwa sababu mtu akidhulumu ukilemea upande wake malipo yako ni mamoja tu, fatamassakumun nar, moto utakupata. Moto wakupata ndugu yangu, si kwamba wewe ndiye uliyedhulumu, la, aliyedhulumu ni mwingine. Moto umekupata wewe kwa sababu yule bwana baada ya kudhulumu wewe hukumwambia kuwa wewe ni dhalim. Kama huwezi kumwambia hukuchukia, bali umesimama ukamtetea na ukaonyesha kwamba yuko katika sawa kudhulumu watu, ikawa na wewe ni sababu ya kuingia motoni. Suali ndugu zangu Waislamu, iwapo kusimama na mwenye kudhulumu, kumtetea mwenye kudhulumu ni jambo ambalo la muingiza mtu motoni, je, kule kudhulumu kwenyewe wewe waona ni jambo namna gani? Wala tarkanu ila alladhina dhalamu, ma huwa rukunu ila dhulmi? Nini maana ya kuegemea katika dhulma? Kuegemea katika dhulma ni kama tulivyotangulia kuzungumza, mtu yuwadhulumu, badala ya kumkataza, ima wamtetea au waonyeshe kwamba yuko sawa, au moyo wako umeridhika kwa dhulma anayoifanya, wamuona yule anayedhulumiwa yuwastahiki kudhulumiwa, basi Mwenyezi Mungu asema fatamassakumun nar. Ndugu zangu, wacha kumsaidia mwenye kudhulumu. Kule kuketi na watu wenye kudhulumu pia makosa. Kule kuketi na watu ambao wazungumza maneno ya batil, kuketi na watu wanaosengenya, kuketi na watu wanaotukana wenzao, kuketi na watu wanaowatukanisha wenzao, ile kuketi na wao, hata kama huchangii, hata kama huzungumzi, hata kama husemi lolote, kule kuketi na wao tu yatosha kwamba wewe wapata madhambi. Je, ukizungumza? Katika Suratu Nisai Mwenyezi Mungu atuambia, bismillahir rahmanir rahim, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aya za wazungumza wanafiki, amwambia Mtume hawa wanafiki wakipita zile sehemu za makafiri, makafiri ambao waifanyia istihzai Qur'an, wazifanyia istihzai hadithi za Bwana Mtume Muhammad, wanafiki kama wale huketi katika vikao vile. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fala taqudu ma'ahum, Muhammad, waambie watu wako mkifika mahali ambapo kwamba kuendelea mambo kama hayo msiketi, kwa sababu mkiketi innakum idhan mithluhum, na nyinyi mtakuwa ni mfano wa wale wanaozifanyia istihzai aya. Kule kuketi tu, haujasema, hujachangia, umeketi kikao ambacho watu wazungumza maneno ya dhulma, wazungumza maneno ya batil, umeketi kikao ambacho watu wasengenya, Pamoja na kwamba umenyamaza, kule kuketi tayari umekuwa wewe ni mfano wa wale wanaolifanya jambo kama lile. Huu ndio Uislamu na huu ndio ubinadamu aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, man aana dhaliman bibatilihi liyudhidha bihi haqqan faqad bari'at minhu dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasuli. Yoyote ambaye kwamba atamsaidia mwenye kudhulumu katika ile batili yake, ukamsaidia aendelee kudhulumu watu, Mtume asema faqad bari'at minhu dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasuli. Basi ndugu yangu Muislamu, ujue waishi hauko katika dhimma ya Mungu wala dhimma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yakhdhulu musliman fi mawtinin tuntahaku fihi hurmatuhu wa yuntaqasu fihi min irdhihi illa akhdhalahu Allahu fi mawtinin yuhibbu nusratahu. Mtume asema yoyote ambaye atapita mahali awasikie watu wamtukana mtu, asikie watu wamdhulumu mtu, kisha yule bwana asisimame kumtetea, akanyamaza kimya, akaridhika na yale yanayoendelea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema illa akhdhalahu Allahu fi mawtinin yuhibbu nusratahu, na yeye kuna mahali atakuja kuingia yuwatafuta nusra ya Mwenyezi Mungu ataikosa. Kwa nini yuikosa nusra ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mwenzake alipita mahali akaona mwenzake yuwatukanwa, yuwadhulumiwa, hakumsaidia mtu kama yule. Kisha Mtume akasema wama min amri'in yansuru musliman fi mawtinin tuntahaku fihi hurmatuhu wa yuntaqasu fihi min irdhihi illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Na yoyote atakayepita mahali akaona watu wadhulumu, wamdhulumu mtu, akaona watu wamtukana mtu, yule bwana akawaambia jamani, makosa mnalolifanya, hawezi kuwapiga, lakini kule kuwakataza, jamani, makosa mnavyofanya, Mtume asema na yeye atafika mahali yuwataka kunusuriwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atamnusuru mahali kama pale. Sasa ndugu zangu Waislamu, hadithi mfano huu ni nyingi. Man dhabba an lahmi akhihi fil ghaiba, Mtume asema sallam, ukimtetea mwenzako mahali ambapo kwamba yuwatukanwa na yeye mwenyewe hayuko, umepita ukaona mtu yuwatukanwa ukamtetea, Mtume asema kana haqqan ala Allahi an yu'tiqahu minan nar, ni haki kwa Mwenyezi Mungu amweke mbali, amwache huru na moto mtu kama huyu. Na hadithi ni nyingi katika masala haya. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuketi kikao ambacho ndani kwa sengenywa mtu utapata madhambi, je wewe mwenyewe ukisengenya? Ikiwa kuketi kikao ambacho kuna mtu yuwadhulumu watu na wamjua na umenyamaza, utapata madhambi kwa kule kunyamaza kwako. Je, ikiwa mtu kama yule utamsaidia katika kudhulumu? Utaona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala haya ni mengi. Na leo ndugu zangu Waislamu, ndiyo mujtamai ambao twauishi sisi, mujtamai ambao ma akthara majalis alghiba, vikao vya kusengenyana ni vingi. Mujtamai ambao ma akthara dhalama, ni wingi ulioje wa watu wenye kudhulumu, watu wadhulumu, na kwa simama watu kuwatetea wenye kuwadhulumu wanyonge. Ndugu yangu Muislamu, hauoni haya? Mtu haoni aibu kwenda akamdhulumu mama ambaye kazi yake ni atokea asubuhi barabarani, apike viazi kuanzia saa 11 au aamke saa 10 watengeza mahamri, kisha ayachukue mahamri yale atoke nayo nje. Jua ni lake, baridi ni yake, mvua ikinyesha ni yake, yuwatafuta mapeni amlipie mtoto wake school fees, kisha atokee mtu bapari amdhulumu mtu kama yule. Wewe waona Mwenyezi Mungu atakuacha?
Wamdhulumu mtu ambaye amefungua kijibanda, kijibanda hata ukiangalia ndani vitu ni kidogo, manake hata mtaji hana. Ni mtaji lau wauza wote hata hauzai shilingi 10,000, lakini maskini yuwaketi pale kwa mtaji ule mdogo, yuwangojea Mwenyezi Mungu amjalie atokee yule anunue kitu cha shilingi 10, yule cha shilingi 5, yule yule yule, na yeye ikifika jioni atoe hii ni rasilimali na hizi shilingi 70 zilizobakia wacha nipelekee familia nyumbani wale. Kisha mtu kama yule wenda kusimama wamdhulumu, na kwajitokeza watu wa kukutetea wewe katika kuwadhulumu wanyonge. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waona atakuacha katika masala kama haya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisimama anapoona mtu yuwafanyiwa jambo la uonevu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuwatembea, akamuona Abu Mas'ud al-Badri amemshika mtumwa wake, yuwampiga kipigo ambacho si cha kawaida. Mtumwa hupigwa, mtoto hupigwa, mke hupigwa, ndiyo sheria. Ikiwa mambo yamefika mahali lazima mtu apigwe, hupigwa, mwanafunzi hupigwa, lakini ni kipigo cha kumtia adabu. Huwa si kipigo cha kwamba labda uko katika boxing wataka kumvunja mtu meno. Hasha wakalla, si Uislamu. Mtume amemuona Abu Mas'ud al-Badri yuwampiga mtumwa wake kipigo ambacho si cha kawaida. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Mas'ud al-Badri ni mtu mkubwa, ni mtu mtukufu. Ilikuwa Mtume amtilie nguvu, amwambie endelea kumwadhibu, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akimuita Aba Mas'ud, Aba Mas'ud, Aba Mas'ud. Kila akimuita huyu bwana amekasirika, hamsikii Mtume, mpaka Mtume akafika akamgusa bega. Abu Mas'ud akigeuka amuona Mtume. Maneno ya Mtume alikuwa ni haya, alimwambia i'lam anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam. Jua Abu Mas'udi kwamba kama unavyomuadhibu huyu namna unavyomuadhibu, Mwenyezi Mungu aweza kukuadhibu wewe mara mbili ya hivi unavyomuadhibu huyu kijana, huyu mtumwa. Abu Mas'udi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huwa hurun liwajhi llah, kuanzia sasa nimemwacha huru. Mtume akamwambia, wallahi lau lam taf'al lalafahatka an-nar, na lau usingelimwacha huru ungeliingia motoni kwa kipigo ambacho kwamba umempiga. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Haina maana ya kwamba maadamu Abu Mas'ud ndiye aliyemmiliki mtumwa, Mtume amuunge mkono kwamba mpige mpaka umuue. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonyesha vipi ukipita mahali ukiona mtu yuwakosewa na hana njia ya kujitetea, simama umtetee, umnusuru kadri utakavyoweza, ufaulu usifaulu, lakini onyesha ule ubinadamu ambao umeusoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika udogo wake, katika utoto, Mtume alayhi salatu wassalam, kulitokea kitu chaitwa Hilful Fudhul. Makka ilikuja ikawa haya masala ya kudhulumiwa watu yalikuja yakawa mengi. Watu walikuwa wakidhulumiwa Makka kwa wingi, na watu wakidhulumiwa, mtu akienda kushtaki kwa Makureshi, Makureshi hao hao husimama wakamwambia yule mwenzao, na akitokea mwingine mdhulumu. Wakakutana watu wanne, miongoni mwa hao wanne ni ammi yake Mtume Muhammad, Abu Talib. Abu Talib siku yuwaenda akamshika Mtume mkono, walikwenda mpaka katika nyumba ya Abdullah ibn Judaan, wakaketi wakakubaliana kwamba jamani, sisi wanne, akichanganywa na Mtume ni watano, sisi watano hapa Makka tukiona mtu yuwadhulumiwa ni lazima tusimame tumtetee, hata kama damu itamwagika, lakini dhulma iondoke. Angalia hilfi hii, Mtume aizungumza utu uzimani, Ashagura huko Madina. Mtume alayhi salatu wassalam asema, laqad du'itu fil jahiliya ila hilfin law du'itu bihi fil islami la ajabtu. Mtume asema katika jahilia nilipokuwa mdogo nilichukuliwa na ammi yangu tukaenda katika hilf kuwasaidia watu wanaodhulumiwa. Mtume asema lau hivi sasa kutakuja watu wanambie, ya Rasulullah, tufanye hilf kuwasaidia watu wanaodhulumiwa. Mtume asema la ajabtu, ningelisimama nikaikubali hilfi ile, kwa sababu Uislamu aliyokuja nao Mtume ni ikiwa mtu yuwadhulumiwa, simama na yeye umtetee kadri utakavyoweza, lakini usisimame na upande wa wenye kudhulumu watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala maarufu katika sira yajulikana namna alivyomtetea Al-Arashi. Al-Arashi ni mbedui ambaye alikuja na mali yake kufanya biashara katika ardhi ya Makka. Abu Jahali akaichukua mali ile, akamwambia siku fulani njoo chukue pesa. Al-Arashi kila akija Abu Jahali yuampeleka hivi, akimpeleka Abu Jahali hataki kumlipa pesa zake. Al-Arashi akaona watu katika Al-Kaaba, wale swanadidu Quraish, kina Utba na kina Umayya wameketi. Akenda akawaeleza, jamani, zungumzeni na mwenzenu anipe haki yangu, amechukua mali, pesa zangu iwachelewa kunipa. Wale badala ya kumsaidia, kwa sababu mujtama waliokuwa nao ni mujtamai wa kuwatetea wenye kudhulumu watu, wakamwambia kama wataka kunusuriwa nenda kwa yule Mtume yoitufu Al-Kaaba, nenda kwa yule bwana umueleze, yeye ndiye atakayekusaidia. Lengo lao la kumtuma Al-Arashi kwa mtume ni kitu gani? Ni kwa sababu mtume aende kwa Abu Jahali kutokea ugomvi, watu wapigane. Kwa hivyo wale mabwana wamesimama, kwa lugha ya leo wangoja kuona sinema ya bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba kipindi kile Maka alikuwa hana nguvu, bado Makureishi ndio walioishika Maka. Mtume Muhammad bado yuwatafuta watu wasilimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezwa aliondoka, akaenda nyumbani kwa Abu Jahali akamwambia, huyu bwana wamjua? Naam, namjua. Mulipeana mali? Naam. Mbona hujampa pesa? Sitoki hapa mpaka umpe pesa zake. Akamwambia Mtume subiri. Abu Jahali akaingia ndani ya nyumba akachukua pesa kamili akamletea Al-Arashi. Mtume akamwambia hisabu, akahesabu, akamwambia kamili, naam kamili. Kisha Mtume akaondoka akaenda zake. Abu Jahali aulizwa na wenzake, hakuna siku tuliyokuona mnyonge kama leo. Yani Muhammad amekuja akakwambia toa, ukatoa bila kuzungumza. Akawambia la, nyinyi hamujui, Muhammad alipokuja yuwazungumza, lakini katika mabega yake nilikuwa nimeona simba amefungua mdomo, lau ningelikataa kulipa nina hakika angelinitafuna. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa ndugu yangu Muislamu huwezi kusimama kutetea wenye kudhulumiwa, basi usisimame na wenye kudhulumu. Mmoja katika ulama yasema, idha lam tastati' nasra almadhlum fala takun ma'a adh-dhalim, ikiwa huwezi kumtetea anayedhulumiwa, basi na yule anayedhulumu pia usisimame na yeye, kwa sababu ukisimama na mwenye kudhulumu, Mwenyezi Mungu asema fatamassakumun nar, moto utawapata. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia ukisimama na mtu mwenye kudhulumu, innakum idhan mithluhum, wewe kwa Mwenyezi Mungu madhambi yako itakuwa ni sawa na yule ambaye kwamba yuwadhulumu watu hukuki kama zile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha katika masala haya mifano mingi, vipi Muislamu atasimama pamoja na haki, vipi Muislamu atawakataza watu kudhulumu wengine. Katika Alimamu Tahawi amepokea katika kitabu chake Mushkilul Athar, amepokea hadithi asema Mtume alayhi salatu wassalam asema katika watu waliopita kabla yetu kuna bwana ambaye alikuwa akifanya ibada sana.
Huyu bwana alipokufa, alipotoa kaburini, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wampige mboko 100 na ibada zake, wampige mboko 100. Yule bwana akawa yuamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unisamehe, ya Rabbi, ya Rabbi. Zikapunguzwa zile mboko mpaka ikabakia mboko moja, apigwe mboko moja. Yule bwana kwa kuwa ni moja akaona haina neno, akapigwa hii mboko moja. Mboko aliyopigwa, hadithi ya Mtume asema famtalaa qalbuhu naran, famtalaa qabruhu naran, kaburi likajaa moto. Huyu bwana baadaye akauliza, kwa nini nimepigwa mboko moja? Na mimi duniani nilikuwa nikifanya ibada, nilikuwa nikijitahidi katika mambo ya kheri, ni kosa gani ambalo kwamba nimelifanya? Mwenyezi Mungu akamletea malaika amwambia, makosa yako ni mawili pamoja na ibada zako. Kosa lako la kwanza ni kwamba kuna siku huna udhu na ukaswali bila ya udhu na wajua kwamba huna udhu. Kosa la pili, ulipita mahali ukaona mtu yuwadhulumiwa na ulikuwa na uwezo wa kumtetea asidhulumiwe, lakini ukasimama ukamuacha bwana kama yule, hukumtetea katika kudhulumiwa kule. Yani hakumnusuru na alikuwa na uwezo wa kumnusuru, lakini pia hakuwasaidia wale wenye kudhulumu, lakini pia likawa ni kosa. Ndugu yangu Muislamu, je, wewe ambaye wasimama kutetea dhulma itakuwa namna gani? Ndugu zangu, tumalizie khutba kwa maneno haya. Kila mmoja katika sisi ana majukumu, kila mmoja katika sisi, na twaishi katika maisha ambayo waweza kuwa wasaidia dhulma na hujui kama wasaidia dhulma. Ndugu yangu Muislamu, katika familia, ikiwa wewe ni baba wa familia, ikiwa wewe katika nyumba una watoto, watoto wale ikiwa kuna mmoja wampenda na yuwadhulumu wadogo zake, usipomkataza wewe utakuwa ni katika awanu dhalama. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa mkeo, ikiwa watoto wako wamkosea jirani, wamsumbua jirani, wamvunjia heshima jirani, na unao uwezo kwa sababu hawa ni watoto wako, lakini huwakatazi, umeridhika majirani wale wafanyiwe dhulma ile, basi ujue ndugu yangu Muislamu kwamba wewe utahesabiwa ni katika wanaotetea dhulma. Bali ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe ni baba, mtoto wako amekwenda akaoa binti ya watu akamleta katika nyumba, au ikiwa ni mama, kijana amekwenda akaoa akaleta binti ndani ya nyumba, kijana wako yuamdhulumu binti ya watu, hampi haki binti ya watu, lakini kwa kuwa ni mtoto wako umenyamaza, haumkatazi mtoto wako kwamba wadhulumu, ndugu yangu Muislamu, utaandikiwa ni katika awanu dhalama. Kwa sababu jiulize, lau yale mtoto wako anayomfanyia binti ya watu, lau ni binti yako yuwafanyiwa kule alikoolewa, utaridhika? Kama hutaridhika, basi hakikisha ya kuwa na mwanao wamkataza kumdhulumu binti ya watu, kwa sababu usiandikwe wewe ni katika wenye kutetea dhulma. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuishi katika maisha tutakayoishi, lakini ndugu zangu tujue, ikiwa huna uwezo wa kumtetea anayedhulumiwa, usisimame na mwenye kudhulumu, kwa sababu ukisimama na mwenye kudhulumu, Mwenyezi Mungu yuwatuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, fatamassakumun nar, hakikisha ya kwamba utauingia moto, si kwa sababu umedhulumu, ni kwa sababu umemsaidia mwenye kudhulumu katika kudhulumu kwake. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.